Bana, karibu sana kwenye exclusive hapa, nazungumza na mzee wangu hapa Kadege kuelekea mchezo wa kesho Azam FC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso majira ya saa 2:30 usiku. Nini ambacho anakiona, nini anakitegemea kwa timu yake Young Africans katika dabi ya Mzizima ambao wanakutana Benjamin Mkapa? Yanga bwana anarudishwa kwa Mkapa kwa mara nyingine tena kilazima na Azam FC. Maoni yake atatuachia hapo, lakini yako pia muhimu sana, tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color. Bana, niko na mzee Kadege hapa. Mzee Kadege, shikamoo bwana.
Marahaba, ujambo mdogo wangu?
Mimi niko shwari kabisa bwana.
Namshukuru Mungu tuko pamoja.
Sasa siku zimefika bwana, zimetimia dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC. Azam mwenyeji pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hawa bwana wamewarudisha Lupaso tena. Vipi, unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani ambao mtacheza saa 2 usiku kesho?
Game ya kesho au mechi ya kesho ni mechi itakuwa ni kali. Kwa sababu Azam katika timu nne bora naye ipo. Ukianza na Yanga, utakuja na Simba, utakuja Azam, ndio utakuja labda na Singida. Katika timu nne hizi bora ipo hii Azam. Kwa hiyo mechi ya kesho itakuwa ni mechi kali sana. Ila kwa sababu Yanga sisi tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo kwa kila, hatujalishi goli ngapi. Iwe goli moja, iwe goli mbili, maji nataka matokeo tupate pointi 3. Mechi itakuwa kali, lakini Yanga itapata matokeo, mimi ndo ninavyofahamu hivyo.
Mzee Kadege, umeanza kwa kuiheshimu Azam, ina maana mnaipa nafasi yake kwamba moja kati ya timu kali, timu ambayo pia inaleta ushindani kwenu Azam FC ipo, ila nyie mnaenda kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho mnaenda kucheza, kuna baadhi ya mastaa ambao mnawakosa katika michezo ambayo mmecheza hapo nyuma, michezo 10, takriban michezo 8 yote mmepata ushindi mkiwa na hao mastaa pia walikuwepo. Mfano mchezo wa msimu uliopita Pacome alikuwepo, msimu huu tunaona mnaenda kucheza mchezo wa kwanza hayupo, lakini pia Dickson Job akiwa hayupo. Tunaenda pia kushuhudia mtu kama Mzize hayupo, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka mlicheza Mzize akiwepo. Labda hii inaweza kuwapunguzia kitu kwenye mchezo wa kesho.
Yaani uzuri wa Yanga kwamba kila namba ina wachezaji watatu. Ndio uzuri wa Yanga huo. Kila namba ina wachezaji watatu. Na ndio maana unakuta sasa hivi kama ulivyosema Dickson Job hayupo, Mzize hayupo, Pacome hayupo, lakini Yanga bado inaendelea kupata matokeo. Wewe angalia mchezo kama wa juzi tu hapo pale Dodoma pale. Watu watatu hawapo ambao muhimu, lakini waliokuwepo wakafanya kazi na tukapata matokeo. Ndio maana nilikwambia sisi shida yetu ni matokeo, haijalishi kwa goli ngapi. Lengo letu tuchukue matokeo haraka haraka, tuwafunge haraka haraka ili mradi tuangaze ubingwa. Kwa hiyo hata Azam atatuchezea mpira, unajua atakuwa ataleta upinzani kwa sababu watakuwa wanajiami sana, watatuchambulia kwa nguvu, lakini mwisho wa siku wao watakuwa wamefunga kati ya 2-1 au 1, lazima wawe wamefungwa wao. Kwa sababu Yanga lengo letu tuchukue pointi haraka haraka ili mradi tuweze kutangaza ubingwa mapema, ndio lengo letu.
Na tukiangalia kwa ushindani ambao mnao hivi sasa dhidi ya Azam FC, Azam FC imekuwa bora pia ikiwa na kocha ambaye kwa misimu kadhaa japokuwa kwa Azam alikuwa akiwasumbua Florent Ibenge. Pengine yeye haiwatishi nyie kama wana Yanga?
Ni kweli katika makocha bora Afrika Ibenge anaingia. Ndio maana nikakwambia ni timu bora na kila kitu. Hata wachezaji wao unaona Simba na Yanga kitakacho na kuchukua pale kwamba ni timu ambayo inajiweza. Lakini kwa Yanga hii, kwa sababu Yanga hii lengo lake lilikuwa kuchukua kilo, hii timu ilisajiliwa kwa sababu ya ligi ya mabingwa. Lakini tulipokosa kuingia robo finali ndo tukarudi katika ligi. Kwa hiyo sisi hatutamwacha mtu, hata Azam wawe bora vipi, lazima tu tutawafunga, lazima.
Mzee Kadege bwana, watu wengi wanatamani kuona hii mchezo wa sasa wapinzani wenu, huu mchezo mnaenda kupoteza ili wapate nafuu kwenye gap la pointi bwana.
Na kama tukifanya makosa tukipoteza mchezo, na maana Simba watakuja juu. Kwa sababu Simba tumewacha gap kama la pointi 5 hivi. Kwa hiyo sisi ndio maana nakwambia tupo makini sana kuangalia kwamba Azam wasituharibie katika pengo la pointi 5. Tunataka tufukuzane na Simba hivi hivi pointi 5 hizo hizo mpaka tunachukua ubingwa. Tukishachukua ubingwa tutabaki na mechi 2 3 ambazo hizo tutakuwa tunacheza kama bonanza, ndio lengo letu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kesho pale lazima tutashinda, tutashinda, tutashinda tu.
Kwa unavyotazama timu yako, kikosi chako, ukikompea na kikosi cha Azam FC, pengine unaona mnaweza kwenda kubato nao ikiwa na wao na wachezaji wazuri sana. Tunaona mchezaji kama Faisal Salum ambaye tunaweza kusema moja kati ya wachezaji hatari zaidi katika timu yao. Tunaona Gift Kitambala Bola, moja kati ya wachezaji ambao wanalijua goli vizuri.
Na ndio maana hata Faisal kwanza anataka tumrudishe kwa sababu tunajua kwamba ni mchezaji hatari na mchezaji mzuri, ni kweli. Sana sana sana. Si mchezaji mzuri bwana. Na mchezaji mzuri lazima uchezee Yanga. Yanga ndio timu. Na ndio maana unaona kina Mpanzu, kina wote wanataka kuja Yanga. Kwa sababu ndio timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo hata huyo Faisal atakuwa atarudi tu nyumbani kwa sababu hapa ndio nyumbani. Kesho najua yeye atasumbua sana. Na sio yeye ndio atasumbua, wengi watatusumbua sana Azam. Lakini mwisho wa siku Yanga ndio itakayepata matokeo, nimekwambia. Yanga ndio itafanyaje? Ndio itakayepata matokeo kesho. Sisi lengo letu tupate pointi 3, haijalishi kwa goli ngapi. Kwa hiyo kesho kwa vyovyote vile Yanga ndio itakayepata matokeo pale Benjamin Mkapa.
Na mimi nashukuru sana. Tulitaka twende kule Chamazi. Uwanja ulikuwa mdogo. Sisi tuko wengi. Na unajua Yanga anapocheza mashabiki wanakuwa wengi wengi kweli kweli. Kwa hiyo waliporudisha hapa Taifa nikasema hey, Mungu we, ishara napiga hapo hapo. Hapa ndio pazuri kwa sababu uwanja mpana na tutakuwa kwa wingi, tutaenda kuishangilia timu yetu. Na mimi nimewaambia watu wa Morogoro wa wapi, njooni tuishangilie Yanga hapo ishinde, kesho inashinda Yanga. Lazima tushinde kila mechi nimekwambia.
Kimbia kwa Mkapa mmerudishwa hivi sasa.
Sawa, lakini hapa kwanza sisi nikwambia sio tumekimbia. Hapa sisi ndo tunachezaga vizuri hapa. Hapa ndio uwanja ambao tunachezaga vizuri. Sema nini, siku ile ilikuwa kuna shughuli ya kidini na ndio maana tukawapeleka tu Zanzibar. Kwa sababu Tanzania sina viwanja vingi. Ila walilalamika tu bure. Hapo kulikuwa shughuli za kidini ndio maana tukaenda Zanzibar. Sio kiwanja chochote. Wewe angalia kiwanja cha Dodoma kile matope na nini na nini, lakini tukapiga mpira na tukapata goli. Kwa sababu sisi tunashambulia hatari. Dipo sasa hivi kawaka Depo. Nani mtoto Mganda yule Okero kawaka. Wote tuambia nini sisi? Lazima tushinde. Nimekwambia, yani tutashinda timu yoyote kwa sababu wachezaji tunao wengi. Zingekuwa kama timu zingine kama Simba, kwa mfano Mzize yuko nje. Huyu nani huyo nani Pacome yuko nje. Mapengo watu watatu na Dickson Job. Mapengo watu watatu, kama ingekuwa timu nyingine ingeanza kuyumba. Lakini sisi unaona, ndio maana nakwambia Yanga ni timu kubwa. Hao waliokuwepo wanatupatia matokeo.
Hata umewazungumzia Simba. Simba tunaona nao wana wachezaji ambao wanawakosa. Mfano kwenye nafasi ya ushambuliaji Selemani Mwalimu ana adhabu, Jonathan Sowah amesimamishwa na adhabu, lakini nao wanapata matokeo.
Kwa kweli wapo wazuri. Si dirisha dogo na wale waleta watu wawili watatu, wameleta wachezaji wazuri wawili watatu. Yule Agae, kuna mwingine nani pale namuona yule winga kulia kule. Sasa wote wale wazuri. Wameleta wachezaji wazuri kwa kweli. Lazima ukiri. Kwa sababu sasa waliofanya wameleta wachezaji wazuri. Na ndio maana mpango wa Yanga nikwambie. Mpango anakuja dirisha hili na hata huyo Aula na huyo Gae wote wataingia Yanga. Wote watakuja wale. Ndio mpango wetu. Hiyo siri nakupa. Yaani mpango wetu ndio huo. Kila mchezaji mzuri anakwenda Simba, tunamvuta anakuja Yanga. Kwa sababu mtu anapocheza Yanga anajiona ufahari. Rahisi kwenda Ulaya, kwenda kokote kwa sababu Yanga wewe angalia Shaban Nonda alipopitaga hapa. Alipita hapa Shaban Nonda kama unajua. Alipita Yanga. Alipoenda Ulaya akatamba sana. Na wazungu wakawa wanamuuliza umetoka timu gani? Anambia Yanga. Ah, Yanga Afrika tunaifahamu. Kwa hiyo watu wote wa Kongo wa wapi wanataka kuchezea Yanga ili mradi soko lao liwe jepesi, wataka kutoka kwenda nchi za nje hizo. Soko lao liwe jepesi. Ndio maana wachezaji wote kina Aula kina nani wote wanataka kuja Yanga ili mradi wakija kuuzwa sasa waende yaani wakaenda kuwa wanapata namba tu, kwa sababu wewe mfano nakwambia Farid Mussa alikuwa alipokuwa anacheza Azam alikuwa anajulikana. Lakini Farid Mussa baada ya kuja Yanga sasa ndio jina likawa kubwa. Mtu wote ukija Yanga ndio jina linakuwa kubwa kwa sababu Yanga ni timu kubwa ya kimataifa. Umeona bwana? Kwa hiyo kesho tukirudi kwa upande wa matokeo ya kesho, kesho ni lazima kwa vyovyote vile. Punda afe mzigo ufike, Yanga lazima ipate matokeo. Lengo letu tushinde, tuweze kuleta kombe lile hapa ili tucheze kila ubingwa mwakani, tulete kombe la kila ubingwa hapa, ndio lengo. Lengo kuleta kombe la kila ubingwa hapa. Kwa hiyo kesho tutashinda kwa vyovyote, kwa matokeo yoyote, iwe 2-1, iwe 1-0, iwe 3-1, lakini tunashinda. Si sio wao.
Kadege, ukiangalia kocha wenu kuna baadhi ya wana Young Africans wameanza kulalamika wakisema mbona kama yeye mbinu za kocha vile ambavyo timu inapata matokeo lakini kuna jambo ambalo halielewi. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Huyu mwalimu, unajua mwalimu huyu watu wanashindwa kumuelewa. Huyu mwalimu kwanza bado mdogo. Mwalimu ana miaka 32. Ila ana mifumo ya mpira. 100,000 si una ngapi kwa si mpaka 100,000 na ngapi? Mpaka sasa kashatumia mitatu tu. Sawa. Na ndio maana akasema hapo kesho Azam anakwenda kubadilishia mfumo. Hapo anaenda kupiga mfumo mpya hao. Ndio maana kwambia Azam kesho anakufa. Kasema kesho anakwenda kupiga mfumo mpya kabisa ambapo Tanzania hajawahi kufanya hapa. Toka alipotoka Ureno, maana yule ni mtu wa Angola. Muangola yule, ana asili ya Kireno. Kwa hiyo toka alipotoka huko mfumo huu hapa hajaufanya. Ndio anakuja kuweka kesho. Ndio maana nikwambia Azam anakufa kesho. Yule kocha mzuri ana mifumo mingi karibu 1000 na ngapi sijui huko.
Anaenda kukutana na mtu hatari Ibenge kule.
Ibenge kweli ni mtaalamu, lakini kakutana na kiboko yake. Ibenge ni mtaalamu kweli. Hapa Afrika ni kocha bora. Lakini kakutana na mzungu ambaye ana akili nyingi, anajua achezaje. Si umeona kiwanja cha Dodoma? Alipogundua hichi kiwanja kibovu tu, basi akajua kwamba huyu nani, huyu Depo aanzie nje. Akiingia ndipo atafunga goli. Alijua kabisa kwamba Depo akiingia atafunga goli. Na kweli ikatokea ile faulo pale, Depo akaimalizia tukapata pointi 3. Lengo pointi 3, hatutaki mchezo mzuri, mpira mzuri wa nini? Haya mmecheza mpira mzuri, hamkupata matokeo, itasaidia nini? Sasa ninachotaka tupate pointi 3 tu. Hatunaga si mchezo mzuri, sijui nini. Sasa na mwanamke unapooa wewe haijalishi mwanamke mzuri mbaya, wewe pata watoto, wewe faida yako watoto. Sasa haya mzuri saa zai una faida hapo? Wewe pata watoto, watoto ndio faida yako. Kwa hiyo kama kocha tu, kocha anataka mpira mzuri wa nini? Mbona matokeo tunapata? Kocha huyu asiondoke, kocha mzuri huyu. Sisi yetu matokeo Yanga sisi.
Kwenye mchezo wa kesho kwa wewe unavyoona kati ya Prince Dube na Depu, yupi ambaye unamuona hapa ana deserve kuanza? Kwa wewe mfano ungekuwa ni kocha.
Sasa kwa mfano kama kiwanja cha kesho kile kiwanja kizuri, kiwanja cha kimataifa, kiwanja bora. Kwanza nikupe siri. Katika viwanja bora hapa Afrika, Benjamin Mkapa ni kiwanja cha 3 kwa ubora Afrika.
Kesho likitokea lolote watu wasisingizie uwanja.
Haya, hamna longolongo. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kesho Depu aanze pale juu, Dube awe nyuma yake, kwa sababu Dube sasa hivi kama Dube kama kiungo, sio mfungaji tena. Atakuwa nyuma yake pale, wataanza wote wawili hao. Wote wanaanza, Dube atakuwa nyuma yake. Dube sasa hivi kazi yake kulisha. Anapiga chenga, anapiga chenga, anapenyeza. Hata juzi ile. Si uliona ile? Baada ya Okello kufanyiwa sabu, Okello akaipiga faulo, Dube akaisogeza ndio ile akamalizia pale. Kwa hiyo Dube sasa anatokea nyuma ya mshambuliaji na kocha akashagundua kwamba Depo ndio kiboko. Alafu nikwambie, unamwona Depo yule? Kuna mtu tena anakuja kuliko Depo. Anatoka hapo Angola hapo. Huyo mtu alitaka kusajiliwa sio Bayern Munich sio wapi huko. Tumekwenda engineer kaenda kamwai, kavunja mkataba, anakuja. Ndio maana akakwambia Yanga ndio kiboko yao. Yanga shida yake chukua kombe la Afrika. Kombe la Afrika Yanga miaka imezaliwa mwaka 35. Mpaka leo hatujapata kombe la Afrika. Hii si aibu hii? Kwa hiyo mwakani engineer kanambia, kasema mzee wangu kwa lolote lile na nyinyi wazee kaeni, fanyeni mipango yenu yote ndani ya nje ya uwanja. Mwakani tulete kombe la Afrika. Na kuna mshambuliaji anakuja hatari kuliko Depo. Depo anatokea benchi.
Vipi kwanza kwenye mechi ya kesho mshaimaliza nje ya uwanja?
Hiyo biashara imeisha. Si unaona mimi ndo narudi sasa hivi. Hivi ndo natoka hivyo. Nishapita Benjamin Mkapa hapo, nimeuangalia uwanja, kuna mambo yangu nimeshafanya, nilikuwa na wenzangu kama 7 hivi.
Sasa kwa nini mnasema sana Simba? Oh, Simba si wachawi, Simba nini?
Wale walituzidi kule Zanzibar. Zanzibar kwa tuzidi. Wao wakaja na madumu, si na nini na vitu, walifanya vitu vya ajabu, ndio maana walitushambulia kishenzi Zanzibar. Zanzibar wametupigia mpira bwana wale. Zanzibar wametupigia mpira bwana. Yaani yule Mohamed Hussein mpaka alilala na viatu. Yule si ugae wao, gae gae, si ugae huyo. Alikuwa anakuja kama moto. Katusumbua sana yule jamaa. Na ndio maana nikamwambia engineer, huyu mtu lete hapa Jangwani, lete hapa Jangwani haraka. Huyu mtu hatari. Kwa hiyo yule atakuja hapa disheni, atakuja hapa, mimi nakubadilisha kubwa hilo, lazima gae umuone Yanga pale. Lazima umuone.
Mechi ya Azam mshaimaliza.
Mechi ya Azam imekwisha.
Goli ngapi?
Mechi ya Azam lengo letu sisi bwana, sisi tunataka matokeo, hatujalishi. Tukipata hata 3-1, 2-1, kwa sababu Azam huwezi kuwazuia wakose goli, lazima wapate goli. Lakini itakuwa 2-1 au 3-1. Yanga kashinda.
Sasa neno lolote unawaambiaje sasa wananchi, mashabiki wa Young Africans kuelekea kesho?
Mimi nawaambia tu wawe wazee, wawe vijana, watoto, si nani, wa Mwanza, si Morogoro, Mtwara huko Lindi, Zanzibar kule, Pemba, Arusha, Moshi, wote tuje kesho tuishangilie Yanga inapochukua pointi 3 pale. Mnajua mnapokuwa wengi, mashabiki ni mchezaji wa 12. Ile oya oya ile Azam wanachanganyikiwa, wanapigwa mabao. Lakini tukiwa wadogo sasa, wao wakawa wengi, na maana watakuwa wanatushambulia ndani na nje. Sisi yale mayowe na makelele inalifanya Azam aale hata goli 3 au 4. Lakini kama mkujitokeza kuja kwa wingi, Azam atasumbua. Na Azam timu kubwa nimekwambia. Azam ni timu kubwa na amepania kweli kweli. Kwa sababu Azam ameshaonja joto ya kucheza nao kila ubingwa, anataka kila ubingwa, anataka kombe la washindi na wanataka. Wanataka. Kuna hao nao Singida nao wanataka nafasi hizo. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kila mechi lazima tumpige mtu ili mradi tuache gap la pointi kuanzia 10 kwenda mbele, ndio lengo letu. Tutangaze ubingwa mapema tu.
Mimi nikushukuru sana MZEE Kadege.
Haina shida, nashukuru sana vijana. Mbarikiwe sana.
Umesikia vile ambavyo amezungumza hapo MZEE Kadege, anasema iwe mvua iwe jua, ushindi ni lazima. Kwa hiyo ametoa wito kwa mashabiki wa Young Africans, wananchi bwana, mnaitwa pale kwa Mkapa. Wao washaimaliza mechi mapema, wanajiamini kifua mbele kwamba wanaenda kupata alama 3 muhimu dhidi ya Azam FC ya matajiri wa Chamazi ambao msimu ulioisha wamecheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi yenye hadhi ya CAF Champions League, yenye hadhi ya CAF Competition tunasema, sio Champions League kwa sababu wao walicheza Confederation Cup. Maoni yako tuachie hapo chini kwa kile ambacho amekizungumza Kadege, lakini pia kuelekea mchezo wa kesho. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Karibu sana upate huduma bora kutoka Brand Hotel kwa sababu bwana anakukaribisha, wao ndio ambao wana mamlaka ya kukupa burudani, kukupa enjoyment kutokea pale Dodoma kwa hivi sasa. Brand Hotel wana accommodation nzuri kwa viwango tofauti tofauti. Mbali na hapo, wanakukaribisha sana kupata chakula kizuri. Vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa vinapatikana pale. Wana restaurant nzuri, wana bar kubwa ya kisasa ambapo utapata vinywaji mbalimbali, soft drink, hard drink, wale ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zinapatikana pale. Mandhari yao nzuri, wana swimming pool kubwa kabisa, na weekend kama ya leo wanakuwa na pool party. Kwa hiyo unaenda kwenda pale ukaenjoy na ndugu jamaa na marafiki. Weekend yako ikawa poa sana, kama una party yako ikawa poa sana. Wanahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wana kumbi kubwa za kisasa kwa ajili ya mikutano pamoja na vikao. Tembelea Instagram page yao @brandi_hotel kwa ajili ya kujionea picha nzuri kabisa kama unavyoiona hapo Brand Hotel Kisasa Dodoma. Hapo panaitwa mtaa unaitwa Nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.